Mikutano ya rais, na nataka niwatangazie hapa President William Ruto na
Happy New Week mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nilikuambia kwamba kama kuna mtu ataishi kujuta ni kwa nini walimuimpeach Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya, atakuwa ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa. Huyo kwa maisha yake yote atakuwa ana regret impeachment yake Rigathi Gachagua, kwa sababu ndio itakuwa imemaliza mambo yake ya kisiasa upande wa Mlima Kenya. Yaani Kimani Ichung'wa sasa hivi mtu ambaye alipigiwa kura na watu wengi sana upande wa Kikuyu. In fact, Kimani Ichung'wa hakuwa na mpingamizi kwa sababu watu walikuwa wanampenda mpaka watu wakaongopa kubishana na yeye, akasimama akiwa mwenyewe. Lakini leo hii anaenda kila mahali watu wanamreject kwa sababu tu ya kufanya impeachment yake Rigathi Gachagua. Jana Kimani Ichung'wa ameaibika, amepata aibu kubwa upande wa Othaya baada ya kufika kanisani, na alipofika kanisani watu wakaanza kutoka mmoja baada ya mwingine wakienda. Walipomwona tu Kimani Ichung'wa ameanza kuingia pale, wakaanza kutoka mmoja baada ya mwingine. Unaweza imagine mtazamaji wangu hiyo embarrassment. Watu wanaotoroka kanisani mahali ambapo uko kwa sababu tu ya hiyo impeachment yake Rigathi Gachagua. Hiyo ndio imeleta hii matatizo yote, kwa sababu sasa hivi Kimani Ichung'wa anaonekana kama msaliti upande wa Mlima Kenya. Kwa hivyo watu wa Mlima Kenya sasa hivi wanamuona Kimani Ichung'wa kama mtu ambaye ni msaliti. Hawataki kumsikiliza, hawezi kumsikiliza. Na mtazamaji wangu, cha ajabu zaidi ama kitu cha kumshangaza zaidi ni kwamba Kimani Ichung'wa sasa hivi hata ukiangalia ni kama tayari amewekwa kando na William Samoei Ruto. Na hii tulikuwa tumemwambia kwamba ukifanikiwa tu kumwimpeach Rigathi Gachagua kazi yako itakuwa imeisha na William Samoei Ruto hata kuhitaji tena. Sasa hivi unaona William Ruto ameanza kumtafuta Uhuru Kenyatta. Unajua William Ruto akimtafuta Uhuru Kenyatta, obvious Uhuru Kenyatta hawezi kutaka kukaribiana na Kimani Ichung'wa. So William Ruto anaangalia yule mtu ambaye ana value kati ya Uhuru Kenyatta na Kimani Ichung'wa ni nani? Of course Kimani Ichung'wa hana value yoyote kwa sababu hawezi akakuletea kura hata 10, kwa sababu ni nani ambaye ataweza kudanganywa na Kimani Ichung'wa upande wa Mlima Kenya amsikize? Angalau kidogo Uhuru Kenyatta anasikika Mlima Kenya. So William Ruto akianza kuchagua kati ya Kimani Ichung'wa na Uhuru Kenyatta, of course atamchukua Uhuru Kenyatta. So Kimani Ichung'wa kabla ya 2027, nilikuambia mtazamaji wangu, Kimani Ichung'wa atakuwa huko nyuma. Umedanganywa ukaharibu umaarufu wako Mlima Kenya, watu hawakutaki tena, alafu mtu ambaye amekudanganya anakuweka nyuma. Na hapo ndio Kithure Kindiki atapitishwa na William Ruto, hapo ndio Kimani Ichung'wa atapitishwa na William Ruto. Unajua kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba ukiona cha mwenzako kinanyolewa, ujue wewe ndio next. So wao walifurahia walipoona Gachagua anafanyiwa vile alifanyiwa, hawajui kwamba wao ndio watakuwa next. Hebu msikilize Kimani Ichung'wa vile amezungumza jana kidogo, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Sasa wale ambao wamekuwa wakibenefit na corruption huko Nairobi KEMSA, sababu hapo mbeleni lazima dawa yote ingetolewa KEMSA na watu matajiri ndio wanasupply madawa KEMSA ili irudi iletwe kwa county, county itoe Kakamega ilete mpaka Ekambuli. Hao wengi ndio wanaona wakipiga huu mpangilio, sababu imetoa mambo ya ufisadi na imetoa uporaji wenye ulikuwa kwa NHIF. Na wengi wa wale ambao wanapotosha huu mpango, vile Mheshimiwa Aseka amesema ni kweli, ni watu kama mimi, Mheshimiwa Aseka, ambao tuko na bima ya kufuatilia mpangilio wa Taifa Care. Ukijisajili ukiwa hapa Ekambuli, utembelee kituo chako cha afya cha Ekambuli, kama ni kubarikiwa na mtoto hivyo Aseka amesema, ama ni ugonjwa ya malaria ama homa, utembee hapa Ekambuli. Mkiwa watu 1,000 ambao wametibiwa kwa hii hospitali yenyewe ya Ekambuli, ama watu 10,000 watibiwe hapa, kwa kila mtu ambaye anatibiwa kwa hii hospitali yenyewe ya Ekambuli, hospitali yenyewe inapata kutoka kwa SHIF ama kutoka kwa Taifa Care shilingi 900 Kwa kila mgonjwa ambayo ametibiwa. Ni kumaanisha Ekambuli Health Center ikitibu watu 10,000 kwa mwezi, nao ni watu tu 300,000, watu 330 kila siku. Hii dispensary yenyu ama health center itapata milioni 9 kila mwezi kama inatibu watu 10,000 kwa mwezi. Ili dawa, tusingojee ni lazima mpaka governor alete dawa. Komiti yenye itaundwa ya hii health center ndio wanahakikisha kuna dawa ya kutosha na kuna equipment kufuatilia mpangilio wa SHIF wa facility ambayo tuliunda kwa sheria tukaita Facility Improvement Fund. House, I want to advise our church leaders what the president said, that we shall continue to consult with everybody. Buy no fear. Visit State House. It is your State House. Pray with the president, advise him, get also to get counsel from him on the things that you can work with government to support the people of Kenya. Because our church leaders lead the people of Kenya just like the political leadership in this country is leading the people of Kenya. And we have a duty and an obligation to continue consulting with each other, sharing ideas, and improving the lot of our people. Therefore, I want to ask all those who are admonishing church leaders because they have visited State House, we will continue to welcome even many more and even ordinary Kenyans who have ideas on the growth of our country. Wale wa kupiga kelele waendelee kupiga kelele, lakini wenye tunataka kusaidia wananchi tuwasaidie. Yesterday.
Mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa akizungumza. Unaona bado Kimani Ichungwa anazidi kuzungumzia tu mambo ambayo Wakenya hawataki. Mambo ya SHA nini, hizo ni vitu ambazo Wakenya hawataki. Lakini unaona Kimani Ichungwa, William Samoei Ruto anazidi kummaliza kabisa. Anampea kazi ya kuuza vitu ambazo anajua kwamba Wakenya hawataki. Ili mradi tu umaarufu wake Kimani Ichungwa uende ukipotea, kwa sababu anajua kabisa kabisa 2027 kwamba hakuna kitu atampatia. Hakuna kitu atampatia. Unaona mtazamaji? So huyo ni Kimani Ichungwa ambaye amezungumza. Nimekuambia kwamba kama kuna mtu ambaye atakuwa na kibarua kigumu mwaka wa 2027 ni Kimani Ichungwa, kwa sababu atakuwa hakuna mahali ambapo anaweza enda Mlima Kenya, anaonekana kama msaliti tayari. Ndio huyo Uhuru Kenyatta anataka kuungana na William Ruto. Nimekuambia kwamba value ya Uhuru Kenyatta iko juu kuliko ya Kimani Ichungwa. Kwa hivyo William Ruto hata akiambiwa mtupe Kimani Ichungwa ubaki na Uhuru Kenyatta, ni mara moja anafanya hivyo. Kwa hivyo Kimani Ichungwa atakuja kuwachwa akiwa hanging, akiwa na Kithure Kindiki, kwa sababu Ruto sio mjinga, hawezi akamchukua Kithure Kindiki kama running mate 2027, na anaona saa hii hata nyumbani kwake Kithure Kindiki watu wanafanya maandamano, hawamsikizi. Sasa atamsaidia na nini? Lazima atafute mtu ambaye atamsaidia angalau kulete kura ambazo Rigathi Gachagua zilipotea wakati wa Rigathi Gachagua. Na huyo mtu sana sana, sorry, niko naoma kidogo. Huyo mtu sana sana, mtazamaji wangu, atatoka upande wa Nyanza region. Probably Madam Gladys Wanga ama hata Raila Odinga, mtu yote kutoka upande wa Nyanza region, naona kabisa kabisa ndio atamreplace Kimani Ichungwa pamoja na Kithure Kindiki mwaka wa 2027. Lakini tungoje tuone vile mambo yatakavyokuwa. Cha msingi hakikisha umejiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.